Ndugu zangu, mimi naona kwa leo kikao chetu kiishie hapa. Lakini kuna jambo moja ambalo nilitaka tujadili wote kwa pamoja, ni kuhusiana na swala la chanjo ya COVID hapa nchini kwetu. COVID mnaichukuliaje?
Habari ya chanjo ya corona mimi nimeisikia, ila mimi binafsi na familia yangu tumeshaamua hatuchomwi chanjo ya corona, hatujalikubali kabisa. Hivyo basi naombeni niwaage. Kuna lingine? Nimeshamaliza.
Kikao kiisha isha.
Kwangu mimi mwenyewe siafikiani na hilo kabisa, chanjo siafikiani nayo kabisa, na naomba niwaage kabisa. Ondoke kabisa.
Wewe mwenyewe unaleta swala la chanjo ya corona kwenye kikao. Sijui kama unajua madhara na faida za chanjo hapo baadaye. Mimi najua chanjo ni bora kuliko tiba, lakini kuna hili swala la chanjo ya corona, mimi hapana. Hatuwezi kuwa tunachanja vitu ambavyo hata hatujui.
Umeleta habari za chanjo za corona tena wakati tulikuwa tunazungumza mada nyingine. Corona tena tuanze kuchoma machanjo. Chanjo ndio nini kwanza? Bana, naona kama unanichanganya. Leka kashi.
Unajua Kaendro, yani inanibidi nicheke tu. Unajua hili swala liko serious sana. Ila kwa mimi ninavyoona, serikali inatakiwa ilete elimu ya kutosha au iwape wananchi wake elimu ya kutosha kuhusiana na chanjo ya corona. Corona, la sivyo.
Mimi unajua hakuna mtu ambaye anapingana na hilo swala la chanjo kama serikali endapo itapoamua kwamba kila mtu inabidi apate chanjo. Lakini ukiangalia nchi za jirani wengi wako lockdown, lakini sisi ukiangalia upande wetu huku maambukizi hakuna kabisa. Sasa chanjo nyingi ingebidi zianzie huko na tungeona faida ambazo zinazotokana na hizo chanjo. Mimi kiongozi kwa hilo kwanza inabidi kwanza nikalifikirie kwanza.
Tutawasiliana ndugu yangu.
Sawa. Nitaka tu tusummarize. Unajua jambo linapokuja kwenye nchi yetu, sisi kama wananchi tuna haki ya kulihoji. Tusiwe watu tuwe pesa pesa kutumia tumia tu vitu ya ovyo ovyo ambayo hatujui mwanzo wala mwisho wake.
Lakini ili Kaendro inabidi tuje tulijadili kwa urefu na upana.